The ongoing campaigns right now, where the Azimio La Umoja One Kenya Coalition presidential candidate Raila Odinga says next week's polls are an economic liberation, touting himself as the most ideal candidate or most ideal man to steer the country during this phase. Speaking in Kakamega, where he led Azimio's final tour of the region and final submission for that region, Odinga termed his opponents in Kenya Kwanza as unelectable, saying they lack the moral standing to lead the country. Leaders who accompanied Odinga calling on the residents to turn out in large numbers next week and hand Odinga a first-round victory. Alan Ochanda attended that event and now reports.
Azimio boss Raila Odinga kicked off his final Western Region onslaught in Budalangi and Teso South constituencies in Busia County, while his running mate Martha Karua was on a similar assignment in Webuye, Bungoma County and Kitale in Trans Nzoia County before converging at Bukhungu Stadium in Kakamega. Odinga fashioning next week's polls as economic liberation, which he says his rivals in Kenya Kwanza are unable to steer.
Ukombozi ya tatu ni hii ya kura ya wiki ijayo. Hii sasa ni kuleta ukombozi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Ukienda kushoto unaenda kwa ufisadi, ukienda kulia unaenda kwa ukombozi. Ukombozi versus ufisadi.
Mimi naongezea, pande ya baba ni ya wazalendo, pande hiyo ingine ni ya wanyanyasaji. Ukiangalia historia ya baba utaona ni ya uzalendo tupu. Ukiangalia historia ya wengine utaona siku zao zote wakipata nafasi ni kunyanyasa wananchi.
Azimio troop claimed Kenya Kwanza's candidate William Ruto and his running mate Rigathi Gachagua fall below the integrity bar.
Bosi yake ndio inasemekana ufisadi incarnated. Ufisadi incarnated. Huyu ni bosi yake. Maanake yeye amechukua mali mingi sana ya rasilimali, lakini ukisema hii namna hii, hapana, hapana, kila anakana kila mara ati you are trying to weaponize corruption.
Haiwezekani mtu fulani awe wakati iko sakata Kenya, ile jina haikosi kwa sakata, ni jina yake. Na ndio unasikia wakilalamika eti tusiwapatie hadithi za historia.
Odinga has in the past elections enjoyed unrivaled support in the region that boasts over 2 million registered voters, and keen to ride on his manifesto's proposal of one county, one industry. He reiterated his pledge of reviving the sugar sector that seeks to create employment opportunities and kickstart the region's economy. Kenya Kwanza's forays in the region, according to leaders allied to Odinga, will bear little, terming Ruto's pact with ANC leader Musalia Mudavadi and his Ford Kenya counterpart Moses Wetangula as unrealistic.
Walisema sasa sio 70%, ni lazima Musalia aje na 90%. Ruto amemwambia, mlisoma hiyo? So wale wamepotea tia.
Mnaona Mama Martha, hata huko tunasukuma huyo jamaa nje, atapata kura wapi? Atapata percentage wapi?
Tumeweka kufuli ya Azimio hapa Kakamega, na tunataka kukuhakikishia kwamba next week tarehe 9 kura zako ziko hapa 90%. Sawa sawa.
The Azimio team has finalized its tour of Western Kenya. Its captain Raila Odinga terming his opponent DP William Ruto as unelectable, saying he has a tainted past, while at the same time fashioning next week's polls as an economic liberation. Odinga heads to Kisumu Thursday. Alan Ochanda, KTN News.
And elsewhere, Deputy President William Ruto today took his Kenya Kwanza campaigns to Kirinyaga and the county of Kiambu with a call to